Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fahayakum Allah bayakum ayuha al-ikhwa al-kiram. Karibuni katika halaka yetu ya masaili ya aqida, na tupo bado katika kitabu tauhid kwenye mlango babu fadlu tauhidi wa ma yukaffaru wa ma yukaffiru min adh-dhunub, mlango unaozungumzia fadhila na ubora wa tauhid na yale madhambi ambayo hufutwa kwa tauhid. Tulisimama katika hadithi au katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya masala haya ambayo ni hadithi ya Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala qala Musa ya rabbi allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bihi qala qul ya Musa la ilaha illa Allah qala ya rabb kullu ibadika yaquluna hadha qala ya Musa law anna as-samawati as-sab'a wa 'amirahunna ghayri wal aradhina as-sab'a fi kiffatin wa la ilaha illa Allah fi kiffa malat bihinna la ilaha illa Allah. Rawahu Ibn Hibban wal Hakim wa sahahahu. Hadithi ya Abi Sa'id radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, sema qala Musa, amesema Musa alayhi salam, ya Rab, ewe Mola wangu, allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bihi, nifundishe kitu ambacho nitakuwa nikikutaja wewe na nikikuomba kwa kalma hicho au kwa neno hilo. Qala qul ya Musa, Allah akamwambia sema ewe Musa, la ilaha illa Allah, hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Qala ya Rab, Musa akamuuliza Mola wake, ewe Mola wangu, kullu ibadika yaquluna hadha, je, waja wako wote wanaongea hilo na watasema hilo la ilaha illa Allah? Qala ya Musa, Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu akamwambia kuonesha fadhila ya la ilaha illa Allah, law anna samawati sab'a wa amirahunna ghairi, lau mbingu saba na viumbe ambavyo vilivoko kwenye mbingu hiyo, ghairi isipokuwa mimi, yani Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye bidhatihi fawqa sab'i samawat, yuko juu ya mbingu, ala arshi istawa, wal aradhina sab'a, na ardhi saba, fi kifatin, naam, imewekwa katika kijanja kimoja, yani katika ubavu mmoja au sehemu moja katika mizani, kwa sababu mizani yenye kupima ina kifa mbili. Naam, wala ilaha illa Allah fi kifa, na la ilaha illa Allah imewekwa sehemu yake ya pili. Malat bihinna la ilaha illa Allah, ay la ilaha illa Allah itazidi uzito mbingu na ardhi. Hadha alhadithi imepokewa na Ibn Hibban wal Hakim, na ameisahisha al-Imam al-Hakim rahimahullah ta'ala. Na hili kuonesha uzito na fadhila na utukufu wa la ilaha illa Allah. Qala al-musannif hafidhahu Allah ta'ala, Sheikh Saleh hafidhahullah, Abu Sa'id al-Khudri akimwelezea hurawi al-hadith, huwa Abu Sa'id al-Khudri Sa'd ibn Malik, ni Abu Sa'id al-Khudri ambaye jina lake ni Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khazraji al-Ansari al-Khudri, nisbatun ila Khudra, nisba yake imetokamana na Khudra. Sahabiyun jalil, sahaba mtukufu, wabnu sahabi, na ni mtoto wa sahaba. Rawa ani nabii sallallahu alayhi wasallam, alipokea kwa mtume alayhi salatu wassalam hadithi nyingi, ahaditha kathira. Mata sanatu 74, alikufa mwaka wa 74 Hijria. Musa ay huwa Musa ibn Imran, yani Musa aliyetajwa katika hadithi. Qala Musa, ni Musa ibn Imran ambaye ni Rasulullah ila bani Israil wa kalimu Rahman, ni mtume wa Allah aliyetumiza kwenda kwa bani Israil na ni kalimu arrahman, bimaana aliongea na Allah moja kwa moja. Adhkuruka ay uthni alayka wa ahmaduka bihi, yani kwamba nikusifu na nikutaje na nikuhimidi kwa tamko hilo. Wa ad'uka bihi, na kadhalika ninapokuomba wewe, atawassalu bihi ilaika idha da'autuk, nitawassal kwa hilo tamko nitakapokuomba wewe. Yaquluna hadha ay hadhihi alkalima, je waja wako wote wataongea tamko hilo. Wa amirahunna ghairi man fihinna, yani min al-amar ghairu Allah, yani walioko mbinguni isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe. Fi kifatin, ay law wudi'at hadhihi almakhluqat fi kifa min kifatay almizan, ay lau viumbe vikawekwa katika sehemu moja, ubavu mmoja katika kafatay almizan, na tamko vile vile au mbingu na ardhi zikawekwa upande mmoja, na kalima ya la ilaha illallah ikawekwa sehemu yake ya pili, malat bihinna ay rajahat alayhinna, ay ingelizidi uzito la ilaha illa Allah. Almaana alijmali lilhadith, maana ijmali ya hadithi, anna Musa alayhi salatu wassalam, kwamba Musa alayhi salatu wassalam talaba min rabbih azza wa jalla, alitaka kwa Mola wake an yuallimahu dhikra yuthni alayhi wa yatawassalu ilayhi bihi, amfundishe utajo au tamko ambalo yuthni alayhi bihi, atakuwa anamsifu nalo Allah tabaraka wa taala, wa yatawassalu ilayhi bihi, na anatawassal kwa Allah kwa tamko hilo. Faarshadahu Allahu an yaqula, Allah akamwelekeza aseme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ay la ma'buda bihaqqin illa Allah. Faadraka Musa anna hadhihi alkalima kathirun dhikruha ala alsinati alkhalq. Musa akafahamu ya kwamba tamko hili ni tamko ambalo litakuwa lenye kutajwa na wingi katika ndimi za viumbe. Wa huwa inma yurid, na yeye alitaka an yakhussahu bidhikrin, kwamba Allah ampe utajo ambao atakuwa ni khasa wake yeye, yamtazu bihi an ghairihi, itakuwa ni miza kwake yeye na viumbe wengine. Fabayana Allahu lahu, Allah akambainishia fadl au azma na fadli hadha dhikri alladhi arshadahu ilayhi, utukufu na ubora na fadla ya lam tamko la la ilaha illa Allah, wa annahu la shay'a yuadiluhu fi lfadli, kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kulingana na tamko hilo katika fadla. Munasaba ya hadithi hii na mlango huu, anna fihi bayan fadli kalimati tauhid, ndani yake kuna kubainishwa ubora na fadla ya la ilaha illa Allah, wa annahu la shay'a yuadiluha fi lfadila, na kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kulinganishwa na la ilaha illa Allah katika fadla. Ma yustafadu min alhadith, miongoni mwa fawaida ya hadithi hii, adhmu au idhamu fadli la ilaha illa Allah, ubora na utukufu wa fadla wa la ilaha illa Allah, lamma au lima tatadhammanuhu min at-tauhid wal ikhlas, kutokamana na mafungamano yaliyopo katika kalima hii ya tauhidi na ikhlas. Thaniyan, fadlu Musa alayhi salam, ubora na utukufu wa Musa, wa hirsuhu ala at-taqarrub ila Allah, na ile hirsi aliyokuwa nayo juu ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Thalithan, anna al-ibada, kwamba ibada la takunu illa bima shara'ahu Allah, haiwi ibada illa kwa yale aliyoyasharaishia Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa lilinsan, wala haijastahiki kwa mwanadamu an yabtadia fiha min indi nafsihi, awe ni mwenye kuzusha yeye mwenyewe. Lianna Musa talaba min rabbihi an yuallimahu ma yadhkuruhu bihi, kwa kuwa Musa alayhi salam alitaka kwa Mola wake amfundishe jambo ambalo atakuwa yeye anamtaja nalo Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la nne, anna mashtaddat alhajatu wadharura ilayhi kana akthara wa wujudan, kwamba jambo ambalo anna mashtaddat alhaja wadharura ilayhi, lile jambo ambalo haja na dharura yalihitaji zaidi, kana akthara wujudan, linatakiwa lipatikane. Fa inna la ilaha illa Allah, kwa wingi tena, kwa kuwa la ilaha illa Allah lamma kana alalamu muttaran ilayha, walipokuwa viumbe wana haja na kuna dharura ya la ilaha illa Allah, kanat akthara aladhkar wujudan wa aisaraha husula, ukawa ndio utajo ambao ni mwingi zaidi na ni wepesi kuuleta au kutafuta. Khamisan, anna Allah fawqa as-samawati liqawlihi, kwamba Allah yuko juu ya mbingu kwa qawlihi wa amirahunna ghairi, wa amirahunna ghairi, na viumbe vengine, naam, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani ghairi bimaana amirahunna, yani vilivyoko kwenye mbingu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Annahu la budda fi dhikri, la budda kwa utajo bihadhihi alkalima, juu ya tamko hili, min atalaffudhi biha kulliha, kulitamka, Wala yaktasiru ala lafdhi aljalala, wala isiwe ni iktisar kwamba ni ibaki tu ni Allah, yani mtu aseme Allah peke yake badala ya kusema la ilaha illa Allah, la, haifai. Kama yafaluhu baadhi aljuhal, kama watu baadhi ya watu ambao ni wajinga wanaotaabud na lafdhi ya Allah peke yake. La budda an taqula la ilaha illa Allah. Ithbatu mizani al-a'mal wa annahu haq, kuthibitisha mizani ya vitendo kwamba matendo yanapimwa na kwamba ni haki. Anna al-anbiyaa, kadhalika kwamba manabii yahtajuna ila tanbih, wanahitaji na wao pia kutanabahishwa ala fadli la ilaha illa Allah, juu ya fadla na utamko wa la ilaha illa Allah. Tasian, anna al-aradina sab'un kasamawat, ni kwamba ardhi ni saba kama vile ambavyo mbingu ni saba. Kadhalika mimma istadalla bihi almusannif rahimahullah, katika mlango huu, katika adilla alizostadili nazo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah katika kitabu Tauhid, ma rawahu al-Imam at-Tirmidhi wa hasanahu min hadithi Anas radiyallahu anhu qala, sema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul qala Allah ta'ala, nilimsikia mtume asema qala Allah ta'ala, amesema Allah, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, lau ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau ukanijia mimi ukakutana nami na madhambi ambayo yanalinganishwa na udongo wa ardhini, thumma laqitani la tushriku bi shay'a, kisha ukakutana nami na haunishirikishi na chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, ay nitakujia na biqurabiha, ay madhambi ambayo yanakuwa karibiana na hiyo ardhi, msamaha mtupu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala akwambia ya kwamba lau ukafanya madhambi ambayo yanalingana na udongo ardhini, kisha hukumshirikisha Allah, Allah yuko tayari kwa madhambi yote yale akabiliane nayo kwa msamaha. Hii hadithi imepokewa na sahabi Anas ambaye ni Anas ibn Malik ibn Nadhr al-Ansari al-Khazraji, khadimu Rasulillah, alikuwa akimtumikia Mtume alayhi salatu wassalam. Khadamahu 10 sinin, alimtumikia Mtume miaka 10. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume alayhi salatu wassalam, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa adkhilhu aljanna, yani ya Allah mkithirishie, amjaalie mali yake iwe nyingi na watoto wake na umuingize katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alikufa Anas ibn Malik mwaka wa 92, waqila mwaka wa 93, waqad jawaza al-mi'a, na umri wake ulivuka miaka 100. Hii yote ni baraka ya da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alivyomwambia Allahumma akthir malahu wa waladahu wa adkhilhu aljanna. Naam. Walitirmidhi wa hasanahu, ay warawa Tirmidhi, na alipokea alimamu Tirmidhi fi sunanihi hadith madhkur, na amesema sanadi yake ni hasan. Naam. Qala Allahu ta'ala ya ibna Adam, sema Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ni hadithi al-Qudsi kama hadithi iliyotangulia. Law ataitani biqurabi al-ardi khataya, biqurabi yasema bidhammi al-qaf wa qila bikasriha, lakin dhamm qurabu ndiyo ashhur, wa huwa mal'uha au ma yuqaribu mal'aha, yani ni kuijaza ardhi mchanga, naam, au yakaribia kujaza. Law ataitani biqurabi al-ardi khataya, madhambi, thumma laqitani la tushrik bi shay'a, kisha ukakutana nami hujanishirikisha na chochote. Ay thumma mitta hala kaunika saliman min ash-shirk, ukafa umesalimika na shirki, na hii ni sharti ya kupata msamaha huo. Thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Almaghfira katika lugha ni asitru, na shar'an tajawuzu llahi an khataya wa dhunubi ibadihi, Allah kutajawaz madhambi, khataya na makosa na madhambi ya waja wake. Inshallah tutaendelea katika halaka ifuatayo. Naam.